Sasa wewe jana wakati anaenda Ulaya kama hivyo, wewe umemwona wapi anaenda Ulaya?
Mimi sijamuona anaenda Ulaya binafsi.
Maka umesema jana ndio kaenda Ulaya.
Taarifa sasa umemwona, maana kumuona lazima unazungumzia observation nimepasive.
Wewe hujamuona. Ila taarifa, kwa sababu Carlos tunaongea naye sisi jana anatuambia Kibu yuko Europe.
Mimi
Wewe taarifa ulosema bwana Kibu kumbe kachomoka jana. Sasa kachomoka jana, wewe alikuaga?
Sawa, mimi na taarifa mbili, source zangu mbili ambazo ndo nimeamini kwamba ameondoka jana.
Ehe.
Hajaniaga kama nilivyosema mwanzo, mimi sijampata kuanzia juzi.
Hajakuaga, ehe, ndio, ehe. Sawa.
Lakini wakati mimi nataka kujua about zake, Simba nao wanatafuta about zake.
Ndio.
Kumbuka Simba ni taasisi kubwa na wao wana uwezo wa kumlocate haraka kuliko mimi kujua yuko wapi.
Ndio. Ni kweli, ni kweli, sahihi kabisa.
Kwa hiyo wao Simba kwa effort zao wenyewe ndio wamejua yuko wapi. Mimi nimepigiwa simu na kiongozi wa Simba, yuko hapa.
Simba wao walishindwa kumzuia pale airport wakati anaondoka.
Walichelewa 10 minutes kupata zile taarifa, 10 minutes late kwenye ndege.
10 minutes mtu kashaingia kwenye pipa.
Kwa hiyo akasema tunafanya effort huko huko alipoenda tutamrudisha.
Kama Addis, kwamba labda ashushiwe Addis pale. Addis vipi? Pengine wangewasiliana na Addis ili wamshushie pale.
Ikiwezekana wamshushie pale. Mpaka sasa hivi sijawasiliana na watu wa Simba, huenda akawa ashampata.
Kwa sababu kama Europe inategemea Europe gani na connection yake pale Addis ilikuwa saa ngapi. Kwa vyote kama connection pale Addis aliifanya mapema, kwa vyote tunavyozungumza Kibu yuko Ulaya.
Hatuwezi kujua pase kwa sababu gani nasema hivyo.
Kama ilikuwa ni connection ya kulala kuifanya asubuhi ya leo, asubuhi hii Kibu anachukua pipa pale anaelekea nini?
Wewe unawezaje kusema hivyo? Unajuaje kama sasa hivi yupo kwenye custody za airport anatakiwa arudishe, zinafanywa process za kurudishwa? Unajuaje kama amezuiwa?
Sasa
Kwa hiyo mimi
Yani
unamrudisha vipi yani? Unajua, ngoja. Unajua katika kumrudisha kuna taratibu za kusema bwana, huwezi tu kusema bwana huyu tumrudishe, unamrudishaje yani?
kaka, mimi kuna
Maana unajua deportation ni kitu kingine, taratibu zingine kabisa, kwamba labda umefanya makosa, inaweza ka backfire.
Yes. Ni taratibu, yeah. Maana inaweza ika backfire pia.
kaka, mimi hapa sitaki nikiingilia sana kwenye hiyo engo, nitakuwa sasa namharibia, sio mwelekeza mwelekeo wangu, nitakuwa namharibia mchezaji wangu either sifa au nitakuwa na expose baadhi ya vitu ambavyo ni negative.
Utapoteza mwelekeo wako. Sasa bwana, yazidi tukupe taarifa. Kibu D yuko Ulaya hivi tunavyozungumza, na kama kulikuwa na inaonekana hao walikuwa wanasema wanafanya mipango, si tumechelewa dakika 10, hao inaonekana unaujua huo mpango, kwa sababu katika hali ya kawaida Kibu wewe unasema uliongea naye mara ya mwisho juzi yuko Kigoma, ghafla yuko Dar es Salaam, ghafla kashafika airport. Simba ina watu bwana, kama unavyosema wewe, Simba ina mkono mrefu.
Yeah. Sana sana.
Mimi wakishashukaga tu wachezaji pale airport, mimi kuna mtu tunaambia bwana kuna kifaa hapa kimeingia hapa. Naambiwa sembuse tu huyo mgeni tu mchezaji, sembuse Kibu D ambaye sakata yake tumelizungumza asubuhi hapa mpaka kuna kucha.
Sports Arena.